Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kupitia taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na B Level Bar, fundi manyumba Baba Levo. Baba Levo bana ameweza kuposti picha hapa ya Diamond Platnumz Simba akiwa ameinama na akasema kwamba jamani, jamani nawaambieni tu. Baba Levo anasema kwamba jamani nawaambieni tu. Ameposti picha ya Mondi akiwa kainama zake kama mtu fulani ambaye ana msongo wa mawazo, mtu fulani ambaye yani katulia, anafikiria vitu vikubwa sana. Baba Levo akaja akasema kwamba jamani nawaambieni tu, ogopa sana ukimwona Kobe kainama. Nawaambieni jamani, ogopa sana ukimwona Kobe akainama. Anasema vilandage kaeni tayari, moto mkubwa utawaka suni. A big respect to Simba. Anaambia kwamba kaeni tayari na mkae kwa kutulia kabisa. Mkiona Kobe kainama, ujue anatunga sheria. Simba siku hizi wanasema kwamba hana matukio mengi. Wengine wanasema kwamba Diamond amekuwa ndio maana hana matukio mengi. Diamond asiva anajiheshimu. Diamond ameshakuwa mtu mzima, ana watoto wakubwa sasa hivi kina Tiffah, kuna mtoto ambaye yuko Mwanza, mwingine anamfuatiliaga babake, you never know. Kuna mtoto ambaye pia yuko Dar es Salaam hapa, ni mkubwa, wanamfuatilia hivyo, yani unajua ameshakuwa mtu mzima sasa hivi, kwa hata mambo ya kikiki tena kufanya mambo ya ajabu ajabu kidogo kapunguza. Sasa hivi ni kazi juu ya kazi, ana focus kitu ambacho anatakiwa kifanye kwa wakati. Kwamba this time nitakuwa nifanye, niende studio, anafanya studio, nataka nitoe ngoma anatoa, nataka nifanye promotion. Yaani anafanya vitu na sio kutengeneza kiki. Ndio maana siku ya jana Harmonize baada ya kuonekana yupo na mwanamke wake kwenye yacht anakula bata, maisha anaenjoy. Kwenye comments alikuwa anasema kwamba Mondi ashatoka kule, wameshabaki vijana ndio tukao wafanye starehe za hivi, lakini Mondi yeye kashatoka kule kabisa kwenye hayo maisha alishayafanya. Kwa this time ana focus kwenye vitu vikubwa zaidi. Anasema tu ni kwamba hana mwanamke sasa hivi wa kula naye bata kiivo, lakini kusema kwamba eti hawezi kufanya makikiki tena manini aje, anafanya tu. Kwa hiyo Baba Levo anasema kwamba ogopeni sana mkiona Kobe kainama, ujue anatunga sheria, na akirudi basi itakuwa ni hatari sana. Wanasema kwamba da, aisee ni kweli kabisa. Baba Levo wewe hawakuwezi, wewe ni Simba kama alivyo bosi wako, wewe ni Simba kama alivyo bosi wako. Wanasema kwamba aisee ni kweli kabisa mwamba, naona sisi katulia, ujue anatunga sheria. One day tutakuja tujivunie na tutaheshimu ujio wa uwepo wa Simba katika nchi hii. Kwa sababu kwamba kwa hiyo Baba Levo unamaanisha Diamond amekuwa Simba, amekuwa Kobe, sio? Wanasema kwamba karibu wanasimba tujumuike kwa pamoja, okay? Wanasema kwamba huyo kwa sasa labda atembee uchi ndio atatushtua. Watu hawana jipya, yote kashayafanya, hana kiki tena mjini. Yaani hatumuongelei tena Diamond. Hana kitu kabisa, hatishi kwa chochote. Usijifanye eti kumpamba tukuogope. Hana kitu. Wanasema kajikunyata tembo anapita, maskini wa Mungu. I say sasa hivi ana hali ngumu sana huyu mwamba. Yaani Diamond hasikiki popote. Lakini Diamond hasikiki popote. Zikija listi za wasanii ambao wamefanya vizuri kwa mwezi YouTube anakuwa wa kwanza. Wasanii waliosikilizwa sana Spotify kwa mwaka huu Diamond wa kwanza. Wasanii waliofanya nini nini wenye Diamond wa kwanza. Kwa hiyo unaona ni mtu ambaye anafuatiliwa huenda na Tanzania zakawa hakubaliki, lakini nje kuanzia Kenya, Uganda, wapi na mataifa mengine wanamfuatilia sana. Unajua wanasema kwamba nabii hakubaliki kwao. Nabii hakubaliki kwao, unakuta mtu hawamuelewi kabisa, sio jua wanamuelewa wachache, lakini nje wanamsifia, nje wanamappreciate, wanasema kwamba huyu jamaa ni kiboko. Wanasema kwamba huyo kwa sasa labda aje na vitu vya ajabu, lakini kusema kwamba eti muziki umeshamshinda sasa hivi, hana jipya kabisa, hana jipya kabisa. Usimpambe, usimpambe, hana jipya kabisa ndugu yako huyu kashaishiwa. Wanasema Baba Levo, kwani asili Mondi ana tatizo gani? Mbona kama vile ana Wanasema kasuka, mbona kasuka kama vile mwanamke Baba Levo, tuambie. Wanasema privacy. Wanasema kama hamna maajabu, hamna maajabu asivi ninyi, mmeshaishiwa. Yaani hamwezi kututisha tena. Zamani tulikuwa tunaweweseka tukimwona Mondi anafanya kitu, lakini kwa sasa hivi hamna kabisa. Wanasema kwamba bado wanajiwazia tu, hivi nyinyi ni kwamba nyote wote mna vitanda. Wanasema mwambie bosi wako atoe ngoma aache maneno maneno. Mwambie bosi wako atoe ngoma aache maneno maneno. Tumeshachoka, hana issue nyingine mpya. Wanasema kwamba fundi majumba. Wanasema kwamba chawa kindinjingi kinjinginjingi kiap aise. Wanasema kwamba jua anaogopa anayepita. Yaani ukiona kainama hivyo ujue amesalute kwa yule anayepita kwamba ni bora kuliko yeye.
Ndio maana kainamisha kichwa vile. Usimpambe asivi, hana issue huyu. Anasema kwamba ujue anabeti. Anasema kwamba moto gani jamani, katoa nyimbo mbovu apunguze sembe. Anasema kwamba angalia mechi ya Simba wewe. Anasema kwamba mavi tupu. Anasema kwamba sasa kwa nini kavaa hivyo na kati kamkatalia makala ubarozi? Kwa nini kavaa hivyo akati kamkatalia makala ubarozi? Sijui. Anasema anatunga sheria hapo. Anasema kwamba kutoka mwanasiasa mwenye ushawishi mkubwa mpaka kuwa chawa. Baba Levo uliporomoka isee. Unasema kwamba follow me kwa ajili ya kupata kweli unaonekana sasa hivi umemchoka bosi wako hadi unamuita Kobe. Haya bana, bosi kashageuka kwa Kobe. Unasema kwamba Simba amekuwa tena Kobe jamani, Baba Levo unamvunjia heshima. Unasema kwamba we love him very much kaketu Simba. Tunajua hapo anaandaa makombola kwa ajili ya haters wote. Kaeni mkao wa kula, huyu ndo Tanzania number 1, hakuna mwingine. Unasema kwa hiyo huyo aloinama ni Kobe sio? Unasema kwamba kwa hiyo Kobe ndo huyo. Unasema kwamba chawa OG. Haya bana, sisi tunasubiri hicho kitu tukione anachokitungia sheria. Lakini Diamond mwenyewe anasema kwamba mwezi huu wa 12 kuna big present, kwa anakuja na kitu kikubwa sana. Ni kitu gani hicho? Hatufahamu, mimi na wewe tunakisubiri tukione. Mwezi wa 12 kumebakiza siku, leo tarehe 5, kumebakiza siku kama 26 hivi iweze kuisha inshallah, Mwenyezi Mungu akisaidia. Wanasema kajikunyata maskini, hali ngumu, mziki haulipi tena. Wanasema kwamba hana lolote huyu mwamba. Wanasema fire mkuu. Wanasema ndio mume wako huyo jamani, sio? Wanasema hana lolote kabisa, hana jipya kabisa huyu kwa sasa. Shiwa mbinu kabisa kwa sasa. Wanasema kwamba ndio nini sasa hapo jamani kusema. Kwa hiyo Diamond ni Kobe. Wanasema chokola utashinda kweli, moto gani tena wakati hajaenda kwenye kikao. Wanasema Kobe akinama huwa ameitwa Wanasema kwamba Harmonize akiwajibu mji mzima na waka. Wanasema kwamba mbwembwe nyingi mwaka umeisha, sasa hivi hakuna kitu cha maana. Mondi sasa hivi kaishiwa, hana habari. Wanasema kwamba habari njema tumeshusha mzigo, okay? Wanasema kwamba usikute kasikia sauti ya tembo ndio maana kainama hivyo anaogopa. Wanasema kwamba ha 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 ha, wanaume acheni kupiga. Wanasema shikamoo. Wanasema kwamba kakoma unga mbaya. Ndio katumia unga mbaya mbovu mpaka kila ameamua imesizi yenyewe haifanyi kazi. Sasa kwa hiyo Simba ndo Kobe sio? Anasema kwamba huyo kwa sasa labda atembee uchi ndio tutashtuka. Watu tumeshawachoka. Anasema kwamba hamna kitu chochote hapo. Kashaishiwa. Leo Jumapili kapata warembo wa chuo wanaotoa mbele na jamani, jamani. Hizo ni baadhi ya komenti za watu. Wewe sijui una maoni gani? Ndio kwenye website, lakini kama ndo mara ya kwanza kutembea channel hii ya 2gether Online, usisahau kusubscribe kujiakishia na taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.